Wale watu wa IEBC wakasema kwa upande wa vijana watachukua moja kutoka kwa Azimio na mwingine kutoka upande wa Kenya Kwisha. Sasa wakasema pande hii ya Azimio wanampatia sisi msichana na wanapatia Kenya Kwisha ule mvulana. Ndio sababu sasa Jacobs akakosa. Lakini Waswahili walisema ati kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa upishi, sio? Kwa hivyo bado tuko na yeye, tunaendelea naye mbele huku mbele. Sasa tunataka kuambia nyinyi poleni sana kwa kufiwa na mzee. Lakini mzee amewacha watu yake, mwache jamii hapa, tunawatakia lote kila laheri. Tuko na nyinyi kwa hii msiba na hata baada yake tutakuwa pamoja na nyinyi. Pili, nataka kutoa shukrani sana kwa nyinyi hapa watu wa Ganze na Kilifi kwa jumla. Mlinipigia mimi kura kwa fujo sana. Shukrani sana. Mlifanya vile nyinyi mliahidia sisi, na sisi hapa kura tukapata kwa wingi zaidi. Mbunge wa hapa sasa ameniambia mimi ya kwamba amesema hapa sasa ni madoadoa, ati sio chungwa peke yake. Lakini yeye anasahau ya kwamba paa hiyo yao ilikuwa ndani ya Azimio. Ilikuwa ndani ya Azimio wakati ile. Sasa kama ingekuwa ndani ya Azimio hawangepata hizo kura. Ilikuwa ndani ya Azimio. Lakini sasa baada ya kura ndio sasa wakafanya hii kazi ya tendo ya umalaya. Wakaanza kufunga ndoa pande ile, ndoa ya bandia. Lakini najua si yeye, najua hayo yeye mwenyewe hakuwa na uamuzi hiyo, uamuzi ilifanyika na watu wengine. Lakini yale muhimu zaidi ni nataka wale ambao wamechaguliwa wafanye jitihada ya kuleta maendeleo kwa wananchi kwa jumla. Hapa Ganze na eneo hii yote naona ukame. Ukame sana, naona wananchi wanahangaika. Maji hakuna. Mimea hakuna. Kwa hivyo watu wanahangaika hapa sana. Sisi kama Azimio tulikuwa na mpango kabambe kukabiliana na shida hizi. Tulisema vile sisi tutaleta maji karibu na wananchi, sio tu kuchimba na vile vile kuleta ile maji ya fereji karibu na pale wananchi wanaishi. Tuliongea vile sisi tutaangalia mambo ya mifugo hapo. Tuliongea juu ya mambo ya kujenga manyumba. Tuliongea juu ya mambo ya kilimo na mambo ya afya na mambo ya elimu kadhalika. Sasa nyinyi mnajua yale sisi tuliahidia hatuwezi kutimiza, manake ushindi yetu iliibiwa na